Ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe?
Hapo sasa. Bwana siwe sana. Sasa mwanadamu hataki kukubaliana na Mungu. Yeye ako na mganga na Roho wa Mungu anamwambia, je, huyu mtu ambaye uko naye ni nani? Huyu mtu ako na pesa, amekuletea pesa, mfanye maagano. Ni mtu gani huyu? Maana hapo ni usiku. Tunaambia nyinyi mambo ya waganga inafanywaga usiku. Hata get together inachinjwaga usiku. Haichinjwagi mchana. Ama uliona ikichinjwa mchana wewe? Hakuna. Mungu, hebu hicho kifungu. Mungu anakuja anauliza, haya maagano uliyofanya na mganga, kwa nini haya maagano kuna huyu mtu ni mtu aina gani huyu? Anataka kukupoteza.
9. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulio nao pamoja nawe? 10. Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. 15. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikilia Balaamu wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniambia nitalitenda. Basi njoo nakusihi.
Ngoja kidogo. Bwana siwe sana.
Amen.
Huyu Balaki anasemaje? Anasema navya kuvoya, ninakusihi hata kama ni sherehe kubwa nitakufanyia, lakini unilanie nini?
Na Israeli.
Haleluya.
Amen.
Wale wajumbe wa kwanza waliotuma walituma wachache, lakini wajumbe wa pili wametuma watu wengi sana. Na anaambiwa aje, anaambiwa kuja na hawa watu. Sasa yeye ujanja ya huyu mtu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujanja yake anataka kutoa mtumishi wa Mungu kwa madhabahu ya Mungu, aende kutoa madhabahu ambayo si ya Mungu, ni madhabahu ya Ashera zake. Tuko mnanielewa hapo sasa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anatolewa pale, anataka kupelekwa waende kuomba maombi vile Balaki anaomba kiuganga. Sasa unanielewa hapo sasa eh?
Ndio.
Sana tumana kwani pale hakuna madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya Ashera.
Hapo
Na nimekusihi kuja tena, sherehe kubwa tafanya nini ili unifanyie maombi vile ninataka.
tafanya.
Nafundisha mtu hapo
Ndio.
ndio uelewe hawa watu vile mahali wako, sio watu rahisi. Wanataka waombe vile wanataka, wewe vile wanataka. Ukienda pale wanataka waombe kusekalo bana rina ya Yesu kolo bana rina ya baba fulani. Kama ile ulikuwa naona pale, haidacha kabisa, tumekuja lakini tumekuja na sadaka, tumekuja na mbuzi hapa, utusaidie. Hebu endelea hapo mbele uone vile saa hii watu wanachanganywa na maombi.
Basi njoo nakusihi unilanie watu hawa.
Eh?
18.
Eh?
Balaamu akajibu akamwambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha ya dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza.
Eh?
Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku, akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda.
Haleluya. Ngoja sasa upate nafasi. Mpaka Bwana amesema nini? Bwana anasemaje?
Enda nao.
Hawa watu nenda nao.
Nao.
Haleluya.
Amen.
Nimepewa ruhusa sasa na Bwana. Nenda kwa nini mwana? Hawa ndigendanya nao. Halo?
Amen.
Ninaonaga watu hapa wao hawatakaji mambo yao. Kwa sababu gani? Wanataka niende niombe vile wanataka. Na Bwana hajaniambia. Bwana akamwambia nenda naye, lakini ishe lango nkune kaga ishe kugora. Setasani. Haleluya.
Amen.
Unanipata nani hapo? Bwana siwe sana.
Amen.
Maana watu wengi saa hii wameteswa na hawa watu. Yeye anaomba na miungu, lakini anataka tena baraka za huyo Mungu aliye hai. Ndio unanielewa hapo sasa? Umepata nsabu?
Ndio.
Naye Mungu naye akakuwa mjanja, yeye Mungu anampigania Balaamu. Anamwambia kubali uende naye, lakini ukifika tochuboromomu vera ra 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 kona makima kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unyamaze kwanza mpaka nishuke. Ile nitakalokuambia ndio utakalowaambia.
Utakumwambia.
Unanipata sasa? Unapata kitu hapo wewe?
Ndio. Ndio.
Sasa hawa watu ndio nataka nikueleze kitu uelewe, na ndiposa watu wengi sana wameumia. Kama siku ile wale walikuwa wamekujaga siku moja wakaketi hapo. Hai, kaona tangata kwa adivunjira kwa madhabahu. Elezerwa kala kakavunja kwa chimba mnyango na kwa chakongia wahu. Mimi nikamwambia nenda uingie hapo. Mimi hata sina shida na wewe. Nishi nyumbani hapo kubongorwa hapa. Bwana sasa na kweli alienda akafanya hivyo hivyo.
Amen.
Nikiwa hapa Mungu akaniambia watu huyo mnyango na mkangia sishikolo vyogorie. Na Mungu akaniambia nimeondoa malaika zangu, nimewacha peke yao. Mimi nikiwa hapa nipigia simu mara nabisikira nabefimba mago nafimba mago na mugosi moturua mnyango he nechini mugosi ukuturue. Basi nikaingia babu ai chapcha ma chapcha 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 sana. Nime mwabwana sishikono mwagorie sawa. Unanipata?
Ndio.
Sasa lazima kama kwa lugha Mlungu na kwa lazima ukubali kusikiza sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Usiende na ukakwende kukua masunya hai. Hai. Mara simutamwa abwenze kazita wan kula similo. Na masunya. Tashangaa wewe. Haleluya.
Amen.
Ona hapo anasema nini? Hata choo Bwana ni kubwa, nitakufanyia yani, nitakupatia heshima
Kubwa.
kubwa. Sisi watumishi ni watu si watu wa kupewa heshima. Sisi ni watu wa kufanya kazi.
Amina. Amen.
Sisi watu wa kufanya pambana na ile miungu iliyokufunga, tufungue ubarikiwe.
Fanya kazi. Amen.
Lakini si ati heshima. Ona tunaona hapa anasema hebu kuja na nyuma kidogo, hata kama utanipatia nini na nini sitafanya nini.
Basi sasa ni 18.
Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana.
Hapo sasa, haleluya. Sasa watu wameenda mpaka wamepita mpaka wa Mungu.
Mpaka wa neno la Bwana.
Eh? Unaenda unadanganywa na mtu, unapewa Prado milioni 28. Hii ni wenyewe hii ni mrasimilwa. Na nyumba ya ghorofa umepewa kwa manyabekedi kwa rasimilo. Haleluya.
Amen.
Pia anasema hata kama nimepewa nyumba imejaa dhahabu, imejaa fedha, kama si Mungu siwezi kuchukua.
Kuchukua.
Haleluya.
Amen.
Siku moja mtumishi mmoja alikuwa anafundisha na nikampata katika laini yake vizuri sana. Yeye vile vile huwa naambia watu, mimi lazima nisikie Mungu. Mungu yule niliye naye atazungumza na wewe, na akizungumza na wewe lazima hapa nisikie huyu mtu amezungumzwa na Mungu, na Mungu ataniambia huo mtu nadedanya nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtu nimezungumza na akizungumza nitasikiza, nasikia ngeza Mungu ufuma hicho nawe okay sawa sawa, nibarikiwe. Acha nikubariki. Bwana ameniambia. Sasa mtu mwingine akaenda, mtu tajiri akaketi. Haya bwana, nimekuja nasikia wewe Mungu wako anazungumzaga na wewe, nataka nikubariki. Wamekuja na magari, mwingine iko na dereva, mwingine amepeleka mwenyewe. Kasema Mungu akienda akizungumza tutamwachia hii hata ama hii lolote tu Mungu atazungumza. Mtu wote akaketi kwa ofisi na ngojea, hai mtumishi wa Mungu, tumekuja, nataka Mungu azungumze chochote ambacho atakuzungumzia. Haya, mtumishi wa Mungu akakaa pale mpaka akaitisha nini, kulikuwa na soda hapo, wakakunywa, wangoje ati Mungu. Hai, mtumishi, Mungu hajazungumza. Haya, hajazungumza. Hata hujafunuliwa, niko na Prado hapa nje bwana mwingine. Hata watu kutoka na magari zao wakaenda. Sasa alipoenda yule mtu sasa akafuatwa na Roho wa Mungu, akaambiwa, kwa sababu wewe ni tajiri, usipatie mtumishi wangu gari ya zamani, hiyo gari umeitumia, nataka gari
Mpya.
kutoka showroom. Akang'ang'ana usiku wote mpaka asubuhi, kwa hata kuoga namna hii tayari anaambiwa showroom gari kavaka. Wakatoka kwa akamwambia, pale nilienda jana, kweli mtumishi wa Mungu, Mungu ananiambia tusipeleke gari ya zamani. Kumbe bibi alikuwa amesema, basi nilikwambia kama nataka kubariki bila mtumishi ile kazi anafanya, gari mpya si hii. Kwani tunataka tubarikiwe? Basi peleka gari mpya.
Amen.
Kachukua bibi yake wakaenda wakatoa gari wakaleta. Haya, Mungu, mtumishi wa Mungu akiomba anaambiwa kuna gari inakuja. Kwa hiyo gari ina gari. Sikia gate tayari yule mtumishi wa Mungu, funguo ndio hii. Kiangalia viti bado ziko na nini na makaratasi. Unajua kweli Mungu ameenda kanena na mimi. Hata jana usiku nimeambiwa kwamba Mungu, wewe ni tajiri mkubwa, ungempatia gari ya zamani, wewe ni gari mpya. Sasa Mungu akubariki akufungulie kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea hapo mbele uone.
21. Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Hasira ya Mungu ikawa kwa sababu alikwenda, malaika wa Bwana akajiweka njiani.
Hapo, haleluya.
Amen.
Sasa yeye akaondoka, anatandika punda, anaenda na punda. Kulikuwa hakuna magari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa hapa mbele Malaika wa Mungu atamzuia mpaka ukunde chikanywa kuu. Maana hakuambiwa aende na wao, ama hapo aliambiwa? Hakuambiwa.
Yeah.
Yeah. Haleluya.
Amen.
Hapo hakuambiwa. Kuna watu wameenda peke yao bila Mungu, wanazuiwa na Mungu usiende, lakini bado anasema tanialikilo boruloli tengera tani pele tani kayelo mauru sebonane na bukumono teto nyama ye tirini daba. Bwana sasa, unajua hapo kulikuwa na Bwana anakataa usiende kwa get together, bado kwa ile jikaza. Hii hata mimi mwana kafande bwana na ya. Kachalomba mlungu kuzera no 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 no. Lakini kujikaza huko. Ya neki kindu. Wewe baadaye kwa kikona wasiwasi. Hata iko nisi na bakina ndiye bwana na bandu. Oh. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kama siku moja tu ameenda kwa hii get together. Na Mungu alikuwa amemkataza. Kwa shida ya rafu mia wacha tusamaniki mkoshi chini.
Koshi.
Na yeye bayama nyaruma mpako ndio nomono
Walumi.
mwisho waru kuchaza kutu wasema kolele kike. Ilikuwa imekataa, umeenda kufanya nini? Bwana sasa.
Amen.
Wapendwa, ukitaka mambo ya Mungu lazima uende sambamba na Mungu. Kwanza luma mkoshi kwanza pata hasara za kindo za masindano za du. Na Mungu alikuwa amekukataa.
Mkataza.
Mungu amekataza Balaam na ametandika punda anataka ku
Kwenda.
endelea hapa. Wale sishibaji wote wabenyo mwisho.
22. Hasira ya Mungu ikawa kwa sababu alikwenda, malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde, katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali
Pembamba.
pembamba sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto.
Wala wa kushoto.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akaifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutendea nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi.
Nadakubwaga.
Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutendea hayo. Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani.
Hapo tusende mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu umeng'ang'ana, wakati ule watu walikuwa wanatembea na punda. Sasa hivi watu wanatembea na magari. Haleluya. Safari Mungu Amekataa usiende na gari. Gari imefika kama ni mwatatu na Nairobi. Gari imeisha pumzi. Haya ni katika jina la Yesu, hii ni mapepo tu. Sijui. Lakini kumbe Mungu anataka kukutayarisha, anakukanya jambo fulani. Na ukirudishwa nyuma, pengine jana ulipokuwa ukiomba, Bwana alikuambia hutafika Nairobi, gari itaharibikia mahali fulani. Haleluya.
Amen.
Kama watu wangefuatana na neno la Mungu, wafuatane na roho wa Mungu, wafuatane na ile neema ya Mungu amewachilia kwa ajili ya watu wake, hakuna siku mtu wa Mungu atateseka kwa barabara. Ha?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna siku, kwa sababu watu wanaenda peke yao. Hapa mpaka punda anazungumza, hata ngara nigarendasha kabahoni ai gari shapata shoti ni baada ai gari imepata shoti napiga honi peke yake. Kumbe Mungu ameingia hapo.